Wetu wameenda. Sasa hii mafuta ya 100 kuweka ni kama umeweka mafuta 20. Kutaka kubeba customer mahali ulikuwa unabeba customer 100. Customer huwezi kubadilisha kwamba anataka leo aweke 150. Sisi kutaka kuongeza makastoma yanapotea. Tumeumia kabisa. Na sisi wengine wetu wengi hao hapa Turkana County wanaendesha mapikipiki ya watu na wengine wanaendesha pikipiki ya mkopa. Sasa saa ngapi hao wako chini watasaidika aje?
Hii wanawake wetu tutalisha aje? Hii watoto wetu watakula aje? Shule hii watoto tutalipisha aje? Kama hii mafuta inapanda na sisi hatuna kazi, tunategemea kwa bodaboda. Bibi hawezi elewa kwa sababu ni kawaida unampelekea pesa. Sasa mwanamke hataelewa kwa sababu kawaida unampelekea. Ukienda leo nyumbani ukose pesa, anasema umepata bibi wa kando na ni mafuta ndio imepanda. Naomba serikali at least wajaribu kupunguza mafuta.
Wanawake huwa tuko na tabu, eh? Umesikia wakazi wa Turkana. Unajua hapa hata watu wanashangaa, kwani mafuta tuliotoa Turkana ilikuwa ya kupaka ama ilikuwa ya nini? Ni swali ambalo limeulizwa juma hili, kwa sababu mbona hayo mafuta hatujaona faida zake? Lakini kuna kitu ambacho ulikuwa unataka kufafanua mheshimiwa, kwa sababu mimi mwenyewe nataka kuelewa kama Wakenya wengine.
Ya kwanza kabisa, let me explain to you. Wacha nikufafanulie yale ambaye mheshimiwa alikuwa anasema. Mheshimiwa alisema kwamba katika kamati yao walikataa ile asilimia 16, wakasema wa zero rate, wahakikisha kwamba hakuna kodi hii ya VAT ambayo ilikuwa inaletwa na IMF, International Monetary Fund, kwa sababu wakati wa enzi zile za Moi kulikuwa na vitu ambazo zilikuwa zinaitwa structural adjustment policies.
Naam.
Hizi ni policies ambazo wale ambayo wanatupa hela wanataka tuzingatie ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaweza changa pesa za kulipa ile madeni ambayo tunachukua. Hao walipopitisha wakapitisha ile finance bill, wakapeleka mpaka kwa nani? Kwa rais. Rais anakuanga na jukumu la kuweka sahihi vile ambaye imeletwa, asipokubaliana nao anarudisha.
Ama kurudisha.
Sasa wakati ile jambo ambalo mheshimiwa hajakueleza ni kwamba wakati huo hii serikali haikuwa imegawanyika mara mbili. Hii serikali ilikuwa ni Jubilee, na wakati huo wa Jubilee walikuwa pia wanajaribu kututongoza sisi ambaye tulipokuwa tuko kule kwa upinzani ile tushikane nao. Wakati walizungumza hivyo, wakati huo Mheshimiwa Aden Duale alikuwa ndio majority leader katika bunge la taifa. Saa hizo ukuwa majority leader, kazi yako ni kuhakikisha kwamba ile jambo ambalo serikali inataka ndio utapitisha. Wakati Mheshimiwa Rotich ambaye alikuwa ndio Minister of Finance alipokwenda akasema tusipochanga hizi hela tutaletewa shida na IMF. Sasa wakati ilipofika hapo ikaletwa bungeni, naye rais akaandika memo yake akasema mimi sijakubaliana na hii, afadhali muweke nini 8%. Sasa ikakuwa ni kama tugawe ile ambayo nyinyi mlikuwa mnataka kulipisha 0 na mimi nilikuwa nataka kulipisha asilimia 16, tugawe katikati. Sasa ilipogawiwa hapo hivyo, ilipoletwa katika bungeni ili iweze kupitishwa, hapo ndio kizungumkuti iliingia. Kwa sababu Mheshimiwa Soipan ambaye ametoka Narok hapo alikuwa na, kama akiwa katika ile kiti ya bunge, unajua kuwa katika ile kiti ya speaker, hata watu wakisema la, wao ukisema wale wamesema ndio ndio wengi, itakuwa ni hivyo. Kwa sababu wewe ndio speaker. Na kazi yako wewe kama ni speaker unaangalia ile ambayo umesema hiyo ndio itakuwa. Hasa huyo Mheshimiwa Soipan alipokuwa akiketi pale akasema nini? Wale ambao wamekubaliana na rais ndio walio wengi kushinda wale wamekataa. Kwa kweli kabisa mheshimiwa amesema ukweli, yeye alikataa. Na ukienda katika ile orodha ile ya bunge, uangalie katika ile Hansard, utakuta ya kwamba wengi walikataa.
Naam.
Lakini ya mwisho wakati ile kengele imepigwa, je, spika amesema ni wagani walikubali, ni wengi ama ni wachache? Na kwa sasa kuna kodi hizi ambazo zinalipishwa kama hii Petroleum Development Levy, kama hii ingine inaitwa Road Maintenance Levy. Ukiangalia hizi levy zote ni pesa nyingi tu. Kwa sasa kama serikali ilikuwa inajali maslahi ya Wakenya wale ambao wako Turkana, wale ambao wanateta sasa wakasema wakienda nyumbani wapeleke hela kidogo, bibi atasema amepata bibi wa kando. Wangetoa hizi kodi zote, Wazitupe mbali.
Na hapo mheshimiwa, ndio nataka kuelewa vile sasa rais ndiye alisema kwamba tuende hivi na wabunge wengi walikuwa hawataki.
Kwa sababu hapana.
Je, kuna chochote ambacho kingefanyika wakati huo?
Kwa kweli, wacha nikueleze ukweli. Hata rais aseme nini, the buck stops with the cabinet, with parliament. Wabunge hao ndio watasema. Wabunge wangekataa kabisa. Kama kweli walikuwa na haki wangekataa kabisa, waseme sisi hatukubali hii na hatupigii kura. Hatukubali hii, kwa sababu rais hawezi kujitolea sheria. Sheria inatolewa katika bunge.
Naam.
Hata kama wabunge walikataa hii yote, hiyo lazima sisi kama viongozi ambaye tumechaguliwa, lazima pia sisi tuchukue jukumu letu. We must take our own up to our mistakes.
Kwa hivyo hili tatizo lingezuiliwa.
Okay? Hii tatizo imeletwa, hii tatizo ingezuiwa, na pia tutazuia tukienda kesho tukiwa tunachaguliwa kama viongozi na tunakwenda kwale kurepresent wale ambao wametuchagua.
Hebu nije kwako kwa sababu nyinyi ndio mnasambaza haya mafuta, kwa sababu ndio huu ushuru ambao tunauzungumzia, na Mheshimiwa Ledama ameuliza kama huu ushuru ungeondolewa, Mkenya angeondolewa madhila ambayo yanamkumba sasa hivi. Kwanza kabisa tuangazie hata kando na kuangalia ushuru mwingine ambao upo. Nakumbuka kuna pendekezo ambalo lilikuwa katika bunge kwamba kuwe na standardization fund ya kuweza kuzuia haya makali wakati bei ya mafuta inapanda.
Iko.
Na vile vile sasa hivi tunaona tuko na Petroleum Development Levy. Haswa hazina hizi mbili kusudi lake naona ni kusudi moja, lakini mbona tuwe na hazina mbili?
Wacha kwanza niseme hivi, maana hata sijui tuko na muda upi hapa. Hawa waheshimiwa, hiyo mambo wanafanya kule kwenye bunge, wanahadaa Mkenya pale chini. Na sasa vile mambo yanavyoendelea si kuzuri, si kuzuri. Na kama hawataweza kujipanga, kama wasipoweza kujipanga, nizungumze hapa leo, tutawapatia nafasi wajipange tukiwa tumesimamisha mambo. Maana Mkenya kama huyo sasa anasema akienda nyumbani bibi atamwambia kwamba ati amepeleka pesa
Kwa watu
kwa mpango wa kando. Na sivyo shida unajua ni vile tumenyamaza, lakini hii pumzi, hii pressure ikizidi, itakuwa mbaya. Na hao ni michezo tu, unasikia sasa wanaanza wakirushania maneno hivi, ati ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, na walikuwa wamepewa jukumu la kutizama. Ni kubaya. Na dakika ya mwisho tukisema ya kwamba leo hii mimi ni mwenyekiti, na nikiambia watu wangu, jamani, tupatieni hawa watu nafasi wajipange, simamisheni magari zenyu pale, hakuna gari itatoka pale.
Wajipange.
Lakini tumenyamaza, tunangoja wajipange vizuri. Ministry inajua, wale wote ambao wanahusika wanajua hivyo, na mimi nawaambia leo, maana wanajua tunakaaga chini na tunazungumza. Wasipojipanga, kabla tungojee mambo yaharibike, tunataka kuwapatia nafasi wajipange. Wacha turudi hapa.
Kujipanga kwa aina gani ambao ungependa wajipange?
Hii mambo yote ni ya bunge, hakuna kitu. Wakati EPRA wanaandika, wanasemaga in accordance with section 101 sijui what
Act ambayo imepitishwa bunge.
imepitia bungeni. Sasa hii maneno mingi,
Wacha nimueleze kidogo. Unajua
ngoja kidogo, maana itafika mahali hatutasikia.
ni vizuri Wakenya waelewe mambo ambayo yanaendelea katika government.
Na mtu kuelewa akiwa na njaa ni ngumu.
Katika government zote, government imegawa mara tatu. Kuna parliament, kuna executive na kuna judiciary. Inaitwa separation of powers. Katika hii ugao tatu, sisi kama wabunge tuna jukumu letu. Ili hii sheria iletwe, inapendekezwa na executive. Minister ndiye analeta katika bunge. Na ukweli kabisa, tuelezane ukweli. Kenya hii wabunge wanachaguliwa kupitia vyama. Na kila vyama, kama sasa ile chama ambaye imetengeneza serikali ni chama cha Jubilee. Na chama cha Jubilee ndio walio wengi katika bunge. Sisi wapinzani hata tukisema hatupitishi hii, kura yangu moja kama Senator Ledama Olekina haitakuwa na maana.
Lakini angalau tu afadhali tuone hiyo kura moja badala ya kila mmoja ananyamaza kwa sababu kuweka maslahi yenu mbele ya maslahi ya raia.
Ngoja nikueleze hiyo kura moja, na ndio pasa umemsikiza na ndio pasa na kueleza Zubeda, ukijaribu kuangalia katika mswada wa bunge utakuta kila wakati ambaye kuna kura ambaye lazima ipigwe, kuna wale wamepiga la na kuna wale wamepiga ndio, na wale wakuwa wamepiga la kama ndio wengi inapita hivyo, kama wale wamepita ndio na ndio wengi inapita hivyo.
Lakini sasa,
Tusidanganyane, ukweli ulipo ni kwamba katika wakati huu tuko na shida nyingi tu. Zile shida ambazo tunazo, tuko na madeni nyingi, ile ambaye lazima ile blame iende katika executive. Wabunge ndio watajaribu, na umemsikiza mheshimiwa huyu kutoka Meru amesema vipi? Amesema hao walikataa, lakini hata wahenga husema the majority will always have their way, the minority will have their say.
na ndio sababu Karanja anasema tunaelekea mahala pabaya, na nimesikia Mheshimiwa Daud akisema kwamba kuna ushuru zaidi ambao unatarajiwa kuanza mwisho wa mwezi tarehe 1.
Tunangojea mwisho tarehe 1 Oktoba. Tarehe 1 Oktoba kuna 4.8% ambayo inaletwa tena. Mimi nasema hivi, wakati hizi sarakasi zinaendelea kule ndani ya bunge, nyumbani watu wanaumia.
Excise tax.
Mfanyibiashara ambaye amejituma asubuhi hawezi enda. Mtu anataka kwenda hospitali hawezi. You see, yule mkulima ambaye anavuruta kale ka pump ili amwagilie nyanya zake na hawezi. Na kuna sarakasi inaendelea kwa bunge.
Na ndio sababu mimi nataka kuelewa,
Wakati mtoto analia ndani ya nyumba, unawachaga mahesabu zile zingine zote umshughulikie yeye kwanza.
na ndio sababu Karanja, mimi nataka munieleze, nyinyi ndio experts, mimi ni raia wa kawaida, nataka kuelewa haya mambo, kwa sababu wakati bunge lilisema kwamba kutakuwa na standardization fund ya kuweza kumwondolea mwananchi haya mambo magumu ambayo anapitia mafuta inapopanda bei, na bado tunaona bado kuna Petroleum Development Levy ambayo bado ilistahili kufanya hivyo, mbona haifanyi?
Sasa wacha nieleze na mimi vile ninavyojua. Hapa kuna excise duty ambayo ni tax, kuna road maintenance levy. Hiyo wakati barabara zilianza kutengenezwa walituambia kwamba tuta maintain barabara na hii pesa, na ni ya zamani. Petroleum Development Levy, hii ni pesa ambayo kiini chake, kusudi lake ni ya kwamba, na ukiangalia utaangalia tu kwa wherever you can find it, utakuta ya kwamba wanasema ya kwamba wakati mafuta globally yataenda juu, hii pesa itatumika
Kusawazisha ama
kusawazisha mambo, na bado tunailipa, na hiyo pesa tumekuwa tukilipa bila kutumika. Kwa hivyo mahali hiyo pesa iko bado iko, na niseme hivi, imekuwa ikitumika miezi hiyo 4 ambayo imetumika. Hii imekuwa ikitumika, maana PS aliandika na ikatangazwa ya kwamba watatumia hii fedha kukataza mafuta ipande bei, na wametumia hivyo kwa miezi 4 hivi. Mwezi huu kwa nini walitoa? Kama umekuwa ukipatia mtu dawa ya kutuliza uchungu, umempa, alafu asubuhi moja unaamka unasema simpi ile dawa tena. Na hata siku ile tulinyamaza tu, maana hii mafuta haikufaa kufika hapo mpaka leo. In fact, ukiangalia hii document ya EPRA hapa, hii page ya kwanza inasema ya kwamba bei ya mafuta super iliteremka na 0.72%. Diesel ilishuka, si ni decreased.
Ilishuka.
Na hii ingine diesel ikashuka na 4.8. Lakini pale matokeo unakuta ya kwamba mafuta imepanda bei. Hii michezo ambayo inachezwa.
Zubeda.
Naam, Mheshimiwa Daud, ngoja kidogo. Mheshimiwa Daud amekuwa akisubiri sana kwa hamu kutaka kusikia, kwa sababu Mheshimiwa, pia ningetaka kusikia kutoka kwako, endapo kama bunge mliona wacha tuweke hazina ambayo inaweza kumsitiri Mkenya wakati bei katika soko la kimataifa ya mafuta itapanda. Hiyo hazina ilifanyika nini? Bado ipo? Na mbona iwe kwamba tunasubiri vile anasema dawa ya maumivu inaondolewa, ilhali kuna pesa ambazo zimewekwa mahali? Na haswa kwa nini tuwe na hiyo standardization fund na vile vile tuwe na hii Petroleum Development Levy ambayo kusudi lake ni lile lile la standardization fund?
Kwanza ningetaka kumwambia Mheshimiwa Olekina kwamba wakati tulipitisha, wakati hii Ya VAT ilipita finance bill, wakati huo handshake tayari ilikuwako, so ni wakati wa June 2018 na handshake ilikuwa March 2018. Ya pili, Bwana Karanja amesema kuhusu subsidies na ni ukweli, lakini shida ile imetokezea kwamba regulations hazijapitishwa kutoka kwa bunge vile wataitumia, na wakati waliitumia mwezi hizo mbili tatu, bado hatujajua vile ilitumika, haijaletwa kwamba itatumika namna gani. Shauri pesa ni nyingi na inaweza kufanywa kama KEMSA billionaires, hata kunaweza kuwa ya mafuta billionaires itatokezea. Ya tatu ile uliuliza mafuta ile inatoka Turkana ni aje haijatusaidia. Unajua, kabla tuanze kuongea mambo ya Turkana, tushatumia pesa nyingi mabilioni, na hiyo mafuta ya Turkana haiwezi kuoshwa Kenya na haiwezi kutumika. Inamaanisha tumeweka pesa nyingi kwa mafuta ya Turkana, na tulikuwa tunataka kujenga pipeline na mambo yote, tulikuwa tukiharibu pesa kule, kama hakuna pesa zingetoka hapo. Lakini kitu hile Karanja na Mheshimiwa Olekina angetuambia na sisi sote tujue. Unajua watu wengi wanaongea tunaumia, na nakubali tunaumia kabisa, but suluhisho, unajua changamoto sahihi ni kupata suluhisho ile. Sorry, tuache hii blame games. Kila mtu anasema mheshimiwa alifanya hivyo ama ni rais alifanya hivyo ama waziri, lakini we need to come out with solutions. Sorry, tukiwa tutalaumiana mpaka tutangojea Yesu akuje ndio tulaumiane. Lazima tutafute vile tutasuluhisha, na kama ni PS
Kidogo wewe binafsi umetaja pale kidogo kidogo, mheshimiwa, katika hii huku kulaumiana, ni lazima tujaribu kupata ukweli uko wapi, kwa sababu kama mmependekeza kama bunge, mnaona kuna haja ya kuwa na hii hazina ya kuweza kuwasitiri wa Kenya wakati bei ya mafuta inapanda, lakini pesa ziko pale. Ndio hizi nyingine ambazo zinawekwa kwenye hii ya mafuta ambayo bado iko pale, lakini umetueleza kwamba ni sheria haipo, kwamba hatuna hiyo sheria. Kwa nini hatuna?
lakini imetumika tayari mwezi 3 ama 4, ile Bwana Karanja amesema hiyo subsidy program imeendelea. Na juzi nikiwa bunge, wakati tulikuwa tunajadiliana hiyo maneno ya mafuta, nikasema subsidy itumike mpaka tupate sheria ya kubadilisha kwamba kama ni ushuru iteremke ama vitu zingine zozote zile ziko hapo ikuwe streamlined. Kama ni mwezi 6 itachukua hiyo pesa ziko kwa hazina zitumike ndio bei ziteremke. Shauri sasa kama tukisema bei ziendelee kupanda na bei ya mafuta inapanda kwa international market na dola inapanda, manake itamaanisha mwezi Oktoba hata kabla bunge imeleta suluhu bado bei itapanda. So lazima tutumie hiyo subsidy, ndio suluhu ya kwanza. Ya pili, tuangalie ni sheria gani gani zinataka kubadilishwa na zipitishwe kwa bunge kwa haraka, sio atikwe public participation ya 60 days vile katiba inasema 60 days public participation, lakini inaweza through bunge ipunguzwe hata hiyo public participation ikuwe ya wiki 2, na by nafikiri tarehe 15 Oktoba tunaweza kuwa tumemaliza hizo sheria zote. Lakini kama tukishikilia kwamba huyu analaumu huyu na huyu analaumu huyu, hatutaenda mbali. Lakini ningeambia Mheshimiwa Olekina na wale chair wa finance wa National Assembly Gladys Wanga waite waziri wa fedha, wasiende kuenda nyuma kuita Munyes ama Keter. Sorry, Munyes na Keter hawataweza kubadilisha kitu yoyote.
Tuingie madukani kwa sababu kuna kitambulisho. Najua inakuwasha sana. Tunarudi kidogo tu, tuingie madukani, turudi na mengi zaidi. Mtazamaji usiondoke.